Jamaa kutokea Moshi huku Whozu na Wema Sepetu wamefika ukweni. Ai, mibaraka tele. Kuna jamaa wangu juzi nilimwona anasema kama wewe unatembea na mwanaume ambaye anatokea Moshi, Arusha huko, halafu bado unamuona yupo Dar es Salaam, mchunguze vizuri. Huyo sio mtu wa Moshi wala sio mtu wa Arusha. Halafu hakunaga Mchaga ambaye anaweza akabaki. Yaani ukikutana na Mchaga halafu Disemba hii bado yupo Dar es Salaam hapa, da, muulize vizuri. Hao wanakuwaga wazamiaji hao. Najua mpo ndugu zangu Wachaga ambao hamjarudi makwenu, mpo ndugu zangu ambao mnatokea Mamoshi huko hamjarudi makwenu. Unajua iko hivi, kuna watu huwa wanaamini kila anayetokea Moshi ni Mchaga, yani kila anayetokea Arusha huko ni Mchaga, na ni kawaida pia. Naona kuna watu wanaamini kila anayetokea Dodoma ni Mgogo, kila anayetokea Mbeya ni Mnyakyusa, wakati Mbeya pia kuna makabila kibao huko zaidi hata ya 6 yanapatikana huko. So hebu tuache kuishi kwa ukariri bana. So kila anayetokea Moshi ni Mchaga. Bana. Ipo hivyo. So sio kila anatokea Moshi wanasema kumbe wewe Mchaga. Sema mimi natokea Moshi na wewe Mchaga. Bana, waulize watu wa Moshi wanaelewa hivi. Na hisi leo nimewasaidieni kuwajibia wanangu. Mnaweza mkaniandikia pia hapo kwamba binamu leo umeupiga mwingi kinoma, umepiga kwenye engo kutokea Moshi huko I told you bana. Ding Dong Master Whozu yupo hapa na Wema Sepetu. Kwa mara ya kwanza bana, Wema Sepetu baada ya kufika tu ukweni kapitiliza jikoni. Alafu anasema nimevaa na kitenge cha mama. Bana, ndugu zangu kutokea Moshi hapo mtakuwa mmemuonaona Wema Sepetu hapo. Sema atakuwa anajificha sana. So unajua tena celebrity huu. Na kazi kweli yani. Fika ukweni utaki kutoka nje nini? Mama mkwe ndo vile labda anataka mtoke mwende sokoni. Embu imagine wakati nakujuza kinachoendelea huko Moshi. Hebu niambie tu unafikiri kwa mfano maybe ndo Wema ni ushemeji yako maybe, so Whozu amekuja naye basi kwenu kwa ajili ya ukwe. So Whozu ni brother yako yupo da, so amekuja naye Wema maskani kwenu hapo, kumtambulisha hivyo kijijini kwenu. Ile speed ambayo utakuwa nayo kwa Wema maybe zile out kidogo, nataka angalau tende mbele hapo, tutembee, marafiki zako wakuone naye na nini. Kama naiona hivi ile moment wanangu. So brothers ambao mpo Dar es Salaam, jitahidini kutafuta mawifi wenye majina ili mkienda mikoani kule mashemeji wakavimbe naye, mawifi wa Whozu wakavimbe na Wema Sepetu. Da, kuna jamaa ameandika kwenye jumbe hapa anasema ujumbe sijajua kama nipite nao au niache. Ni ujumbe fulani umekaa kinafiki ila una kijifunzo fulani cha kitoto pia. Jamaa anazungumzia pia namna ambavyo sawa, acha nisome kwa faida ya nyinyi watoto wa kike kwa sababu ni mafundisho sometimes. Jamaa anasema huu ndio ubaya wa kudate na wanawake ambao wana majina na wanafahamika. Kwa mfano imagine Wema Sepetu yupo nyumbani kwa kina Whozu, lakini mama yake Whozu na baba yake wakimwangalia Wema wanaweza kumtajia maex zake hata bila Wema kuwataja. So hii ni advantage na ni faida pia. Hii inatufundisha wanawake hasa wenye majina, hata wenyewe mliopo mtaani, kujitahidi kuweka mahusiano yenu ya watu ambao hawajawaoa kuwa private, kwa sababu baadaye vitu vikija kuwa public mtakuja kudhalilika. Mkienda ukweni unakuta mkwe anakujua, anawajua maex zako, yani akikuangalia tu anamuona hapa Diamond, anamuona Kanumba pale, anamuona nani, anamuona Chazi, anamuona Idris Sultani pale pembeni, anaona yo hivyo. Mwanae kaandika, sema wewe uliandika kuhusu mambo ya kuzaa, Mwenyezi Mungu akulaani bana. Hizo mambo tumemwachia Mwenyezi Mungu. Yaani sisi ni wale akina Mr. I don't care. Mimi nafurahi kina mwanaume kuwa hapo karibu na Hot Chamber that told you. Hili ni hot lenye chamber zake kutokea Bongo Dar es Salaam. Tumekusogezea hii kutokea huko Moshi ambapo Wema Sepetu kaingia tayari chuge chugani na kapitiliza jikoni kwa ajili ya kutengeneza madiko dikoni. I'm happy today for this. Mimi napenda sana kuona watu wanafikia hizi hatua. Hizi ni one of the best moment ambazo zinaashiria kwamba hili penzi lina userious kiasi gani. Sema hamchelewi nyinyi. Unakumbuka Kusa alimpeleka Ruby ukweni nyumbani kwao. Ruby sasa hivi bana anatuambia Kusa alimboa kwa sababu alimpeleka kwao halafu akaanza kumpeleka kwa waganga. Anasema ile familia wana mambo za kishirikina mpaka sio poa. So Whozu usije ukafikia huko bro. Sema Wema sasa huko kwa mama huko.
Nikuchanje chale. Sema fresh pia kwa matatizo baadhi ambayo Wema huwa anayasema, kwa ukienda kwa wazazi kama hivi wanaweza wakakaa chini then wakakuelekeza pia hata baadhi ya dawa. Huko vijijini bwana wanaelewa mambo mengi sana, au vipi bwana? Asante sana kwa kuitazama, japo hongera mingi ziende kwa Whozu. Mie naitwa Samba, japo ni Hot Chamber.